Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, naomba nikiamini. Amen. Amen. Naitwa Apostle Sammy Mutachi, nahudumu katika kanisa la Christ Foundation hapa Tairi Mbili. Watu wa Tairi Mbili najua mnajua Tairi Mbili, njia ya kwenda Joyland, hapo ndio mimi nahudumu, na nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa, na najua kwamba kila jambo ni kwa ajili ya uwezo wake. Haleluya. Na kuna neno ambalo nimefurahia sana wakati dada yangu anazungumza mahali hapa, kusema kwamba maisha ni vita, maisha ni roho na maisha ni vita. Mtu yeyote ambaye amesahau hilo neno ni kama askari aliyeingia katika vita na akasahau ya kwamba yuko katika vita. Kuna mnyama ambaye anaitwa warthog, ngiri. Huyo mnyama ana tabia moja ya kusahau. Huyo mnyama utakapomwangalia wakati yuko katika vita ama wakati anakimbishwa, anaweza kimbishwa na kitu kama chui mara moja, akimbie mbio, akitoka hapa kufika pale, anasahau ya kwamba alikuwa anakimbishwa, anaanza kukula tena. Tena akifikiwa ndio tena atakuja kukumbuka kwamba oh, nilikuwa katika vita. Kuna Wakristo wengi katika maisha wanakaa katika maisha kama hayo. Mkristo ambaye huenda katika vita wakati wa shida ni yule anayekaa katika maisha ya mnyama kama huyo. Ni wakati anapigwa vita ndio anajua kwamba yuko katika vita, lakini kabla mshale haujamfikia hajui ya kwamba yuko katika vita. Lakini Mkristo anayeelewa ni yule ambaye anaenda katika vita akipigana kila wakati na kutafuta kujua kwamba ni wapi ambapo kunaweza sababisha mwanya mwingine wa kuleta vita katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Now, katika sheria ya maombi ya vita leo hii huenda nikaweka tu introduction, nitafanya tu introduction kidogo, alafu baadaye nikuingize katika maombi. Na siku ambayo Mungu atapenda, siku moja tukiwa na nafasi, kwa sababu mimi hupenda sana ninapofunza kitu nifunze kitu mtu akishike vizuri. Na ili kwa muda kama huu siwezi kuambia kwamba naweza tengeneza hapa ujumbe nianze kufunza kitu kwa sababu ya muda ambao tuko nao. But nataka tu kutengeneza introduction kidogo ambayo itakuwezesha kuingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Now, maombi yako katika aina mingi, lakini katika hizo aina zote kunafika watu ambao wanaitwa askari wa kiroho. Kila mji una askari wa kiroho, na kila boma ambalo watu wamezaliwa ndani yake, watoto wawili ama mmoja anaweza patikana ndani yake akiwa yeye ndiye askari wa kiroho katika hilo boma. Kuna uwezekano, ndio sababu unapata kwamba umezaliwa mahali lakini watu wengine hawaoni kile wewe unakiona. Ni kwa sababu umeinuliwa kuwa askari wa kiroho katika hiyo boma. And sometimes unapata kwamba boma lingine linakosa kuwa na askari wa kiroho kabisa. Na sasa unasababishwa mtu kwenda kuoleka ama kuoa mahali pale akiwa hajakuja kwa sababu ya ndoa tu, lakini amekuja kama askari wa rohoni kwa ajili ya hilo boma, ama mlinzi wa rohoni kwa ajili ya hilo boma. Watu wengi wamekosa kujua kwamba sababu ya Mungu kuwaweka mahali waliko ni sababu gani. Unapokaa mahali ambapo uko na unakosa kujua sababu ya uko mahali pale, unakuwa kama mtu ambaye Paulo anasema kwamba mtu ambaye anasema kwamba watu wanaopiga ngumi hewa. Uko mahali lakini haujielewi. Kwa hivyo sheria ya kwanza katika watu wanaotaka kuingia katika maombi ya vita, jambo la kwanza ni kujielewa wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sheria namba 1, ili uweze kushinda vita zako, lazima ujue ya kwamba wewe ni nani na umeitwa katika area gani. Katika maisha ya vita, katika maombi ya vita, ni kama aina ya maaskari walio katika nchi. Kila taifa lina maaskari, wote wanaitwa maaskari, lakini wamewekwa katika vitengo tofauti. Kuna maaskari ambao vitengo zao ni wanajeshi wa hewa, kazi yao hupigana katika hewa, na kuna askari ambao kazi yao ni kupigana katika maji, na kuna wale wa nchi kavu. Lazima ujielewe ya kwamba umeitwa upande gani. Usipojielewa katika area ambayo unafanya kazi, Huenda ukajikuta mbele ya maadui zako katika area ambayo si yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema hivi, nataka tu tuende nao katika muda kidogo sana, katika kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu mstari wa 10, mlango wa 14 mstari wa 28. Tuona kwamba maandiko ya Bwana yanasema namna gani. Biblia inasema hivi: maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza? Sheria namba 1. Maana ni nani ikiwa anataka kujenga mnara, ikiwa anataka kufanya kazi. Neno kujenga mnara ni kupambana katika kuinua vitu zako kwenda juu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba kabla haujaanza kufanya chochote, kabla haujaamua ya kwamba ninataka kusimama katika jamii yetu kukuwa mtu wa vita kwa ajili ya hii jamii, kabla haujaamua, kuna watu wanaweza kaa katika boma zao wakaona watu wao wamemezwa. Ukijaribu kuwaongelesha hawaelewi. Unafika mahali unasema kwamba ninataka kusimama katika pengo kwa ajili ya boma letu. Kabla haujaingia katika hilo boma, unahitaji kufanya gharama, kujua ya kwamba Bwana amekuita upande gani na utaweza kupigana vita katika njia gani. Haleluya. Hauwezi amka tu na kusema kwamba leo shetani atajua, hajui. Lazima ujue ya kwamba unaenda kupigana katika njia gani. Maandiko yanasema kwamba ni mfanyikazi gani ambaye yuko tayari akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza akafanya gharama na kujua ya kwamba ni gharama ya aina gani ambayo atahitaji katika vita ambazo anapigana. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 29, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Haleluya. Kwa hivyo sheria ya kwanza ya Mungu kwa yeyote anayetaka vita, lazima ujiandae kujijua ya kwamba vita ambazo unaingia ndani yake ni vita za aina gani. Umjue adui unayepigana naye. Ndio sababu unapata kwamba katika makanisa sisi, haswa sana sisi wachungaji, tumepotosha watu kwa kuambia watu kupigana vita ambazo haviko. Lazima ujifunze kujiconnect katika Roho Mtakatifu akuonyeshe vita ambazo unapigana ziwe ni hizo. Using'ang'ane kupigana Twitter, using'ang'ane kuita vitu ambazo hizo vitu haziko. Using'ang'ane kulaumu vitu. Unapata kwamba umekaa katika maombi, unasema kwamba nafagia, ninafyeka, nafanya namna gani, lakini bila kujua kwamba ni nini unakifyeka. Kuna vita ambazo unahitaji kupigana, na kumbe vita zako ni za ngome. Katika mahali ulizaliwa, ngome inayotawala mahali pale. Kabla haujajua kwamba vita zako ni za ngome, utang'ang'ana kupigana na vita za mtu binafsi. Maandiko yanasema hivi ya kwamba Mungu akamwambia Yakobo ya kwamba mimi nitamlaani atakaye kulaani. Kumbe ukimlaani mtu ambaye hakulaani wewe, laana hiyo inakuja inakugeukia wewe. Ni hatari sana unapofanya maombi ukawa akili zako zimekuelekeza kwa huyu dada, na huyu dada hana habari na kile ambacho unamshutumu nacho. Utajikuta ukimlaani na kumbe yeye hana ubaya na wewe. Hiyo laana itakugeukia wewe. Lazima jambo la pili ujue kujiconnect na Roho Mtakatifu ili akufunulie kiini hasa kinachosababisha matokeo ya hali ambayo unapitia katika maisha yako. Mtu anayetaka kwenda katika vita lazima utengeneze urafiki na Yesu Kristo, utengeneze urafiki na Roho Mtakatifu. Haleluya. Usiwahi ingia katika vita ukibahatisha kwa kufikiria ninaona fulani kwa kutembea kwake ndiye anasababisha madhara ninayopita ndani yake. Ni hatari sana kwa watu wanaopiga vita za maombi wakibahatisha kwa watu, kwa sababu hayo maombi Hayaendangi mahali, huwa yanafika pale na yanakurudia wewe, kwa sababu yule unayemtafuta hana shida na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Now, kwa sababu unahitaji kujijua, kujielewa, leo hii nataka tu kuzungumzia kidogo ujijue wewe ni nani. Kama mwanadamu hajajijua yeye ni nani, hawezi kuwa na nguvu ya kupigana vita. Na unataka tujijue kwanza. Hiyo ndio huwa nafasi yangu ya kwanza nikifunza watu katika maombi. Kwanza mimi hupenda kumfunza mtu kujijua yeye ni nani. Haleluya. Niweza kuuliza mtu leo hii, mama yangu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni mwana wa Mungu. Mimi sijakuuliza wewe ni mwana wa nani. Mimi nimekuuliza wewe ni nani? Nani anaweza nijibu? Wewe ni nani? Yes. Wewe ni Mkristo. Ni sawa, wewe ni Mkristo, lakini sasa wewe ni nani? Haleluya. Unapata kwamba swali kama hilo linaweza onekana swali lililo nyepesi sana, lakini likaonekana swali ngumu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa sababu nitakapokuuliza wewe ni nani, mwingine atasema mimi naitwa Sammy. Mwingine atasema kwamba mimi ni mtu. Mwingine atasema kwamba mimi ni Mwafrika. Mwingine atasema kwamba mimi ni Mkenya. Mwingine atasema kwamba mimi ni Mkristo, jinsi mwanangu amesema. Yes.
I'm a son in the kingdom.
A son in the kingdom. Yes. Hayo yote ni majibu. Lakini nataka kukupa jawabu ambalo ni la ukweli, linalostahili kujijua wewe ni nani. Utakapojua hili jibu litakufanya ujielewe kutembea katika mamlaka yako. Haleluya. Kuja na katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. The book of 1 Corinthians chapter number 15. Chapter number 15, tuanze verse number 45. Nataka kuguzia hapo kidogo tu, alafu baadaye tuende katika maombi, kwa sababu najua hapo mahali ni introduction tu na kufanyia, na siku moja Mungu akipenda tutakuja tuanze kuingia katika vilindi kujua kwamba tunaenda katika viwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Now, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 45 inaanza hivi: ndivyo ilivyoandikwa. Wacha tubakie hapo kwanza. Ndivyo ilivyofanya nini? Andikwa. Maana ya neno iliandikwa ina maana hivi, hivi ndivyo haiwezi geuzwa. Hivi ndivyo inafaa kufuatwa. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Ukisikia kwamba imeandikwa, Biblia inasema kwamba shetani akamwambia Yesu, imeandikwa na malaika watakushika miguu zako usije ukajikwaa. Ina maana ya kwamba hauwezi pinga hiyo. Ndiposa Yesu Kristo akamwambia kwamba na imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Anamkumbusha kwamba na wewe usisahau, huwezi kanusha hiyo. Kwa hivyo ukisikia neno kwamba hivi ndivyo ilivyoandikwa, ina maana hivi ndivyo ilivyo na haiwezi geuzwa. Haleluya. Kwa hivyo nakupeleka mahali ambapo sheria iliyowekwa haiwezi geuzwa kwa sababu imeandikwa. Mguse mwenzako mwambie hii imeandikwa na haiwezi badilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa haiwezi badilishwa, basi hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kukuondoa katika sheria ambayo unataka kuintroduce ndani yake. Hakuna yeyote ambaye, iwe ni katika misingi za nyumbani kwenu, iwe ni katika misingi za mahali umeoleka, au mahali ambapo unafanya kazi, au katika madhabahu ambayo unakaa juu yake, haiwezi badilisha neno ambalo limeandikwa katika sheria za Bwana. Haleluya. Na usikiza, anasema hivi, ndivyo ilivyoandikwa. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Haleluya. Mtu wa nani? Mtu wa kwanza. Nataka usiposhika hii haitakusaidia. Mtu wa nini? Wa kwanza. Unaposikia mtu wa kwanza, tarajia mtu wa pili.
Sasa wanakuambia hivi, mtu wa kwanza Adam. Adam. Mtu wa kwanza anaitwa nani? Adam. Sio mtu wa kwanza, si mtu. Lakini huyu ni mtu, lakini pia akapewa jina Adam. Ina maana kwamba mtu wa kwanza anaitwa Adam au mwanadamu. Kumbe mwanadamu ndiye wa kwanza katika chimbuko la mtu. Wewe jinsi ulivyo namna hivi, wewe ni mtu. Lakini ukiwa kabla haujakuwa mtu ulikuwa mwanadamu. Hiyo ni kali, inahitaji kuenda kwa undani sana ndio mtu aipate. Kabla haujakuwa mtu ulikuwa mwanadamu katika ulimwengu. Maandiko yanasema kwamba hajakuja mtu wa kwanza, kwa hajakuja mtu wa pili kuingia ndani ya mtu huyu, anapata kuna mtu anaitwa Adam. Na sasa maandiko yanasema hivi, utakaposonga mbele, nataka nikisongesha mbele ndio utashika mzuri. Utakaposonga mbele nasema hivi 46, lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Nataka sasa unipate. Huyu Adamu ambaye maandiko yanasema kwamba anatangulia, yeye maandiko yanasema kwamba ni mtu wa asili ambaye ni wa udongo. Kumbe miili zetu ni udongo. Kabla mtu hajaingia katika mwili, mwili unaitwa mwanadamu. Lakini kuna mtu wa pili ambaye anatoka mbinguni. Huyo ndiye anayeitwa nafsi iliyo inayofanya nini? Inayouisha. Neno kuuisha ni kufanya hivi, kitu ambacho kingekuwa na uwezo wa kutembea, kikikosa uwezo wa kutembea, kinangoja kitu cha kukitia nguvu. Kile kitu cha kukitia nguvu kikiingia ndani yake, kile kitu kisichokuwa na nguvu kinapokea nguvu na kinaanza kutembea. Kwa hivyo Adamu wa kwanza ambaye ni udongo, bila Adamu wa pili ambaye ni nafsi inayotoka mbinguni, Adamu wa kwanza si kitu. Huu mwili ambao uko nao, huyu ndiye mwanadamu ambaye amezaliwa katika ardhi hii, ambaye amezaliwa katika udongo. Huyu mwanadamu hana uwezo wowote, kwa sababu hapa ni kwao, kwa sababu amekaa katika misingi za hapa, amezaliwa katika madhabahu ya hapa, amezaliwa katika upungufu wa hapa. Ndio sababu huyu mwanadamu anakaa akihitaji chakula, ndio sababu huyu mwanadamu anapita katika magonjwa, ndio sababu huyu mwanadamu anapita katika uchawi. Huyu mwanadamu anaweza fungwa akakosa kwenda mahali popote, kwa sababu anaitwa mwanadamu. Lakini neno la Bwana linasema hivi ya kwamba hautangulii wa kwa pili, ila wa kwanza ndiye unatangulia. Kumbe hii ndiyo inatangulia. Flesh, mwili wako, nyama ya mwili wako, mchanga, mdongo huu ndio unatangulia kumegwa kwanza, unatengenezwa, unasimama. Unaposimama wanaachilia mtu wa pili ambaye anatoka mbinguni. Huyo mtu ni nafsi iliyo hai. Vitu zinazokaa mbinguni ni vitu za rohoni, na kama vitu za mbinguni ni za rohoni, ina maana ya kwamba sisi ni roho tunaotoka juu mbinguni, tunaingia ndani ya mwili na tunasababisha mwili kukuwa mwanadamu anayetembea. Kwa hivyo jibu lako la kwanza ambalo nimekuuliza ya kwamba wewe ni nani, jibu lake ni hili ya kwamba mimi ni roho inayokaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Haleluya! Huu mwili ni nyumba ambayo tulitengenezewa, lakini sisi ni roho aliyetoka mbinguni akaja kukaa katika huu mwili. The time ikifika, ndio sababu unasikia mama yangu, ndio sababu unasikia mtu anakuuliza namna hivi ya kwamba hii simu ni ya nani? Hii simu ni yako. Hata wewe nikikuuliza pale simu ni ya nani, utasema ni ya nani? Ni yako, si ndio? Ukiwa na gari wakuulize gari hili la nani, utasema la nani? Ni langu. Alafu mama nikuulize, hii kichwa ni ya nani? Eh? Kichwa ni yako, simu ni yako, kichwa ni yako. Wewe ni nani? Haleluya. Sijui kama unaweza kunipata. Ikiwa kichwa ama mwili huu, mwili ni wangu Apostle Sammy, huu mwili ni wa Apostle Sammy, ina maana basi huu mwili si Apostle Sammy, kwa sababu ni baadhi ya mali zangu. Nitakapolala mahali hapa, watasema mwili wa Apostle umelala mahali pale.
Ina maana si apostle amelala mahali pale, ni mwili wake umelala mahali pale. Simu yangu imepotea, ina maana si mimi nimepotea, simu yangu ni imepotea. Mwili wangu ni mgonjwa, ina maana si mimi ninagonjeka, ni mwili ambao unagonjeka. Ina maana kwamba mwili wangu umechoka, si mimi nimechoka, lakini mwili wangu ndio umechoka. Kwa hivyo kumbe mimi si huu mwili ambao unauona. Mimi si wewe, si huyu ambaye amekaa mahali hapa. Wewe umekaa ndani ya huyu ambaye amekaa mahali hapa. Haleluya. Kwa hivyo ukifuata mstari unaofuata na kupeleka mbio sana ili tukuje katika maombi, siku nyingine tutakuja kuzungumza kwa undani. Mstari unaofuata unasema hivi, 1 Corinthians chapter number 15, aya mstari wa 48. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Nataka unipate huo mstari hapo, ndio nataka kubakia hapo. Jinsi alivyo wa udongo, katika maneno mengine, jinsi ilivyo udongo ndivyo walivyo wa udongo walivyo. Katika maneno mengine, the way udongo una behave, tabia za udongo jinsi zilivyo, ndivyo pia mwili uliotoka katika udongo unakaa. Ikiwa udongo unaweza pandwa kitu ukamea, pia mwili ambao ni udongo spiritual unaweza pandwa kitu ukamea. Ndio sababu unaweza pata kwamba mtu anaongea kitu katika maisha yako na hicho kitu kinakufuata. Ni kwa sababu amefuata udongo, akazama kiroho, akajua kwamba hapa mahali kuna mahali naweza tupa mbegu fulani. Inapotupwa mahali pale, inamea mahali pale, na unapata namna gani? Inaanza kuonekana mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu unapata kwamba unaweza lala, unapolala unaamuka unasema kwamba nasikia ni kama mwili huu umepigika pigika, lakini ulienda ukalala vizuri. Kuna watu wengi ambao wameshindwa kuelewa ni nini hutendeka katika maisha yao. There's a time, kwa sababu wewe ni udongo, udongo unaweza geuzwa ukawa uwanja, watu wakacheza mpira juu yake, watu wakafanya mkutano juu yake, watu wakajenga vitu juu yake. Kama udongo unaweza nunuliwa wakajenga nyumba juu yake, pia mwili unaweza nunuliwa spiritual wakajenga vitu juu yake. Unapata kwamba umekaa mahali hapa, lakini kumbe walijenga, walipanda msitu katika maisha yako, katika mwili wako ulipandwa msitu, hauelewi nini kinaendelea. Unashangaa watu ni kama unasema kwamba apostle, nataka uniombee, kuna rejection spirit katika maisha yangu. Haimaanishi rejection spirit, wamepanda vitu zinazosababisha watu kukosa kusonga mahali penye huko. Watu wengine wanaweza geuzwa wakawa ni choo, wakawa ni toilet, wakachimbwa katika maisha yao. Unapata kwamba watu kufikia, unasikia kwamba nakwambia, na huyu ananuka namna gani? Si ya kwamba unanuka namna gani, wewe unaoga, unavaa, unajipaka perfume zote, lakini harufu hiyo ni kuchimbwa spiritual. Umegeuzwa kuwa choo ya kijiji, ama umegeuzwa kuwa msitu mahali fulani, ama umegeuzwa kuwa store ya kuweka vitu fulani. Haleluya. Mambo jinsi ilivyo udongo ndivyo walivyo wa udongo. Lakini ashukuriwe Mungu jioni ya leo, kwa sababu nataka kuzungumza jambo mahali hapa ya kwamba mstari unaoendelea unasema hivi, na pia jinsi walivyo wa mbinguni ndivyo alivyo wa mbinguni. Ya kwamba kumbe kwa sababu tumetoka mbinguni, jinsi walivyo wa mbinguni ndivyo na sisi tulivyo namna hivyo. Hii ya kwamba mtu wangu wa pili alitoka mbinguni, na alipotoka mbinguni anafanana na wale ambao wako mbinguni. Maandiko yanasema ya kwamba eti Yesu Kristo akamwambia yule mwanamke Msamaria hii ya kwamba Bwana Mungu ni roho, wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho. Kumbe baba yetu ni roho, na kama baba yangu ni roho na mimi natoka kwa baba yangu, ina maana ya kwamba na mimi nafsi yangu mimi ni roho. Kumbe mimi ni roho, ninakaa ndani ya mwili. Nikitaka kujua nguvu zangu, ninahitaji kuuliza tabia za roho ni tabia gani? Tabia ya mtu wa kwanza, kitu cha kwanza ukitaka kuwa mwombezi, jifunze kujua tabia za roho ni nini. Kama hautajua tabia za roho, hautajielewa, kwa sababu wewe si wa mahali hapa. Leo nimekuwa nikifunza kanisani nikiwaeleza umuhimu wa kuwa ambassadors of Jesus Christ katika dunia, lakini hiyo sitaki kuguza. Nataka kuambia namna gani sheria inayofuata ni kwamba lazima kama wewe ni roho ujue tabia ya roho.
Utakapojua tabia ya roho, utajua nguvu na uwezo wako unatoka upande gani. Nao tabia ya roho, nikikuelekeza hapo ili tuombe na wewe. Tabia ya roho, jambo la kwanza, hatuwezi funga huu mlango tukasema ya kwamba tunamzuia roho kuingia mahali hapa, kwa sababu roho hahitaji permission ya kugonga mlango afunguliwe ndio aingie mahali. Ikiwa jinsi roho alivyo ndivyo tulivyo, basi ina maana ya kwamba tukijielewa hatuwezi hitaji permission ya kuingia mahali bila eti lazima tufunguliwe ndio tuingie mahali. Sisi tukisema kwamba tunaingia, unaingia kwa sababu wewe ni roho. Ndio sababu tunashindwa na waganga na wachawi. Unapata kwamba mtu anakuvamia, unapata kwamba umepika chakula unakula, unasikia kama wakati kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, Apostle, wakati nimepata kazi nikaanza kuelezea mke wangu, lakini nilipomaliza kumaliza tu pap kwenda kulala, kuamka asubuhi napigiwa simu, wanasema hiyo kazi wameicancel. Nikasema ni shetani amepitia ndani, lakini nikanyamaza. Tena akapata ya pili, akakuja akaambia mke wake, tena ikasemekana kwamba imekanzoliwa. Ingine akaambia ndugu zake, pia ikasemekana kwamba imekanzoliwa. Alipoangalia kuna kitu kimoja kilikuwa kinatendeka kwa hizo vitu zote, alipata kwamba kulikuwa na paka mahali fulani ambaye alikuanga pale, kila akizungumza huyo paka anakuanga mahali pale, akadhani ni paka wa kawaida, kumbe kuna mtu mganga alikuwa na uwezo wa kujigeuza na kuwa paka, anakaa katika boma ya mtu, anasikia mambo ambayo unazungumza. Wengine hujigeuza wanakuwa nyoka, wanasikia mambo ambayo unazungumza. Kuna wakati waganga wakitaka kuleta uchawi katika boma zenu hawahitaji kuja wenyewe, wanakuja kama ndege. Unadhani ya kwamba ni ndege anayetembea katika boma lako, kumbe si ndege, ni mtu amejigeuza anakuja katika nyumba yako. Nataka nikupe mfano mwingine. Umekaa katika ndoto, unaota ndoto, unaona kwamba unakimbishwa, na wakati unakimbishwa, ninafikia Roda, namwambia Roda, tafadhali nisaidie kwa sababu nakimbishwa, lakini Roda hawezi nisaidia. Nasikia anaongea na mke wangu, wanaendelea kuongea, lakini mimi nakimbishwa, nikiwaambia mnisaidie hawawezi nisikiliza. Ni nini hutendeka katika maisha ya mtu? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtu ana uwezo wa kutoka ndani ya mwili wake akawa roho. Akiatakiwa katika roho, watu walio katika mwili hawawezi muelewa. Ndio sababu unapata kwamba unaweza ng'ang'ana ukasema inakuwaje napiga nduru nikifinywa na hamwezi kuja kunisaidia. Nduru ambayo ulikuwa unaipiga ulikuwa ndani ya roho. Watu wa roho tu ndio walisikia, watu wa mwili hawawezi sikia. Unapata kwamba unakimbizwa na ng'ombe. Siku moja nikiwa napumzika tu, nimemaliza maombi, nikaona ng'ombe wanakuja wanaelekea katika, nikaona kwamba nina mahindi nimepanda, naona ng'ombe weusi, fahali weusi wanakuja wanaelekea katika mahindi yangu. Nilipokimbia nikachukua kiboko kuwapiga, lakini kwa sababu nilikuwa naelewa haya maneno, nikasema najua nyinyi ni wanadamu, niko katika ndoto. Watu walio katika roho hata wakiatakiwa katika ndoto wanajuanga cha kufanya katika hiyo ndoto. Nikasema naamrisha, najua nyinyi ni wanadamu, geuka niwaone. Ng'ombe moja akageuka hivi, nikaona ni bishop mmoja ambaye namjua. Haleluya! Kumbe mtu anaweza jigeuza akawa kitu na akakuataka. Sana sana ndoto ambazo mnaziota mkidhani ni vitu fulani zinawakimbisha, si vitu, ni watu wa kawaida, na kwa sababu hataki umjue anajigeuza. Kama mchawi anaweza jigeuza, na wewe unaweza jigeuza. Kama mganga anaweza geuka, na wewe unaweza kugeuka. Maandiko yanasema jinsi ilivyo roho ndivyo tulivyo roho. Mtu, sheria ama siri ya kwanza, siri sasa hii ni siri. Unapotaka kwenda katika vita, sana sana vita za usiku ama vita za roho za maombi, unahitaji jambo la kwanza kujifunza jinsi ya kujiamurisha kugeuka. Mtu anapojiamurisha kugeuka anakuwa namna hivyo. Watu wa kawaida, wa macho wa kawaida, anaweza kukuona mama yangu akaona ni wewe, lakini mtu wa roho anasema mbona ninaona simba anatembea, mbona ninaona moto unatembea, mbona ninaona kuna chui imetuvamia. Kumbe unaweza jigeuza mwenyewe katika maombi. Unapoamka usiku, kabla ya kuanza maombi, unaanza kutembea, unasema kwamba ninaamurisha katika ulimwengu wa roho, ninageuka na kuwa moto, naanza kutembea katika nyumba yangu nikiwa moto, nafika kila mahali, mimi ni moto unao, mimi ni moto unaoteketeza, ya kwamba navamia kila madhabahu zote ambazo zimeinuliwa, nageuka na kuwa moto, nafuata wachawi wote, nafuata waganga wote, nikiwa moto katika jina la Yesu Kristo. Unageuka unakuwa namna hivyo.
Nikawa naongea na mganga mmoja, it happened akawa rafiki yangu kule Tanzania, akawa ni mmoja wa waganga ambao walikuwa Tanzania waliofanya matambiko ya nchi ya Tanzania. Akaniambia hivi, Apostle, tulipokuwa tunafanya matambiko kwa kudhaminiwa na serikali, tulipita katika miji, kila mji walikuwa na udedicate na kuweka madhabahu. Walipofika katika mji mmoja kule Arusha, wakasema kwamba walipofika pale wakaona moto, mji mzima unawaka moto mkubwa sana. Wakashindwa kupita mahali pale, ikabidi wang'ang'ane waende wapite. Wakasema tulipita msituni, tulidungwa na miba, tulitoroka, huo moto ulikuwa mkubwa sana. Lakini nikamuuliza ulikuwa ni moto gani? Akasema nilipokuja baada ya kuokoka nikagundua haukuwa moto wa kawaida, kwa sababu aliuliza master wake akamwambia wachana na hiyo story. Kumbe walikuwa wale wapendwa kama nyinyi, Women of Purpose, wamesanyika mahali fulani, wanapoanza kuomba wanasema tunageuza maombi yetu yanakuwa moto, yanatembea katika Eldoret mzima. Kila nyumba za Eldoret zinashika moto kuanzia leo, zote zinashika moto. Haleluya. Akasema waliposonga mbele wakaona kuna vijana wawili wanakuja, lakini akasema kwamba tulikuwa tunaona masimba, simba zinatembea zinakuja, tulitoroka kwa sababu ya kuuawa. Lakini alipokuja baada ya kuokoka akagundua kwamba ni vijana waliamua, wakasema spiritual, ya kwamba kwa sababu tunaenda katika huduma tunageuka, tunakuwa simba, tunatembea tukiwa simba. Kwa hivyo kila aliyewaona wa kiroho, mchawi aliyewaona hakuwaona watu wa kawaida. Akikutana na wewe anakusalimia, unamsalimia, unasema Boniface habari yako, unasema, anasema mzuri, lakini mganga anasema ninaona mnyama anatembea. Kumbe na wewe unaweza jigeuza katika boma lenu ukasema kuanzia leo katika boma letu mimi nitakuwa moto, katika boma letu mimi nitakuwa simba, katika boma letu mimi nitakuwa chuma. Haijalishi watu wananiona namna gani, wanaweza nidharau katika ulimwengu wa kawaida, lakini ulimwengu wa roho ninageuka kuanzia leo, ninakuwa moto ulao, ninatembea kila mahali nikiwa moto katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, siri ya kwanza, nitakuja kupea siri za madhabahu siku nyingine ambayo Mungu atanisaidia, lakini nimetaka nikutambulishe mahali hapa ya kwamba ujue ya kwamba wewe si mwanadamu. Mwili wako ni mwanadamu, lakini wewe ni roho anayekaa ndani ya mwili. Mwili wako, macho yako ni dirisha za nyumba yako ambazo wewe ukikaa ndani yake unatumia hizo dirisha kuangalia nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo nataka kuintroduce katika ulimwengu wa roho ya kwamba hautaenda kupigana vita ukiwa wewe. Kuanzia leo nataka useme ya kwamba sitapigana vita tena nikiwa mimi. Tunashindwanga vita kwa sababu ni sisi. Haleluya.
Amen.
Kuna mama mmoja nikiwa Kasese Uganda, nilikuwa nimeenda kufunza kule na tukaenda kuombea mzee mmoja iko kwa, nilikuwa nimeweka kwa, nadhani mliona, kuna mzee mmoja nilikuwa namuombea Mkatoliki, alikuwa amekaa miaka nadhani miaka 8 ama 4 akiwa mgonjwa kabisa, hali kitu, analalishwa tu kama ziwa kadogo. Nilipoingia mahali pale nikasikia anga imebadilika. Nikiangalia spiritual naona kuna wingu nyeusi mahali pale, na ninaona kuna kitu kama popo imekaa katika miti, lakini hakuna mtu ambaye anaiona, lakini mimi ndiye nilikuwa naiona. Nikamwambia Bwana, nahitaji kujua ni nini kinaendelea mahali hapa. Nikaona mzee si popo tena, ni mtu amekaa kwa miti, kumbe ni mwanadamu amejigeuza, amekuwa popo spiritual. Sasa amekaa mahali pale, watu wakiona wanadhani ni popo. Nilipotangaza ya kwamba natangaza kwa huo mti ugeuke ukuwe moto, uanze kuwaka moto kwa jina la Yesu Kristo, nikamwona yule popo akapuruka akaenda, akaondoka akaenda. Na yule mzee nikamshika tu mkono namna hivi, nikasema mzee, kuanzia leo amuka. Akasimama.
Amen.
Kwa sababu gani? Unajiconnect katika roho. Usipigane vita bila kujiconnect katika roho, utauawa.
Amen.
Hawa wachawi wana vita mingi, hawa wachawi wana silaha aina zote, lakini sisi ashukuriwe, silaha zetu zote ziko katika Kristo ambaye ni Bwana wetu, ambaye anatupa nguvu ya kujigeuza na kuvaa mwili mpya wa roho tunapoingia katika vita. Ni nani ambaye anakutafuta?
Ni nani ambaye amesema utashindwa? Hauwezi shindwa unapoingia katika roho. Unashindwaga kwa sababu umekaa katika mambo ya kawaida. Unapoenda kama Catherine utashindwa, ukienda kama Josephine lazima ushindwe, ukienda kama Beatrice lazima ushindwe. Lakini ukigeuka usema kwamba naachana na title za ulimwengu, ninazama katika roho, nageuka na kuwa roho sasa, naenda katika vita nikiwa roho, hakuna atakayesimama mbele yako, kwa sababu Bwana atakubadilisha na uwe kitu cha nguvu kinachopigana ndani yenu. Mahali hapa kuna watu ni silaha za Bwana, aliwainua kwa sababu ya mji huu, aliwainua kwa sababu ya boma zao. Ni kwa sababu haujajitambua. Laiti ungejitambua, ungekuwa umepenya mbele. Madhabahu yanayowasumbua ni kwa sababu haujajielewa, lakini ukijielewa, hayo madhabahu hayana nguvu. Nageuza mtu mahali hapa, anaanza kuwa moto mahali hapa. Nageuza mtu mahali hapa, anakuwa simba mahali hapa. Nageuza mikono ya mtu zinakuwa mikono za chuma. Fuata kila madhabahu yote yanayowazuia katika maisha yenu, fuata kila ngome zote zinazowazuia katika jamii yenu. Haijalishi ni mamlaka gani yanayowazuia, ngome za kichawi zinazowazuia, kamata zote. Kila wachawi wanaokuzuia, kamata wote. Kila mipango za kuzimu, kamata zote, in the name of Jesus. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Nataka tuombe sasa. Kwa kuwa unajua na unajielewa, nataka uinue mikono yako juu nikuongoze katika hii maombi, alafu baadaye nataka tuombe. Kataba rikaya tarabo ribrama kataba, katika jina la Yesu Kristo. Kila agent waliotumwa mahali hapa, I command you in the name of Jesus Christ. Kila mamlaka na kila nguvu, kila roho za kuzimu, nguvu za Illuminati, nguvu za devil worshiper, kamata moto wa Bwana, chomeka kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kuzimu mahali huko, chomeka kwa jina la Yesu Kristo. Monitoring spirit wherever you are, I command you now in the name of Jesus Christ. Kamata moto wa Bwana, chomeka kuanzia leo, chomeka kuanzia leo. Achia mtu wa Bwana, achia mtu wa Bwana in the name of Jesus Christ. Sema Bwana Yesu, kwa nguvu na mamlaka yako ulionipa nilipotoka mbinguni, nimegundua ya kwamba mimi ni roho anayekaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Kuanzia leo naita mamlaka ya uwezo wa kuondoka ndani ya huu mwili. Kila wakati ninapoingia katika vita, mimi nitajigeuza kuwa roho na nitageuka kuwa kitu chochote cha nguvu. Kuanzia leo mimi ni mshale katika mkono wa mtu mwenye nguvu. Kuanzia leo mimi ni upanga ukatao kuwili kwa mkono wa mtu mwenye nguvu. Kuanzia leo mimi ni moto unaotembea ukiwala na kuteketeza kila falme za giza. Kuanzia leo mimi ni simba anayerarua na kuharibu kila ngome za shetani. Anza kutangaza, anza kutangaza hayo maneno sasa, anza kuyakiri. Sema nakubali kuanzia leo ya kwamba nazama ndani ya roho, nazama ndani ya roho. Rakasakatabaiti lebaye ketebo rikezekezekezekezeke. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Usinyamaze chochote ambacho kuna watu wanaenda kuchukuliwa sasa hivi na kuzama ndani ya roho. Ukizama katika roho usinyamaze chochote ambacho umekiona kuanzia leo. Bwana afungue masikio yako, Bwana afungue macho yako, anza kuona kila kitu ambacho kimekuwa kikikuzuia